Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa Christina Kibiki ameuawa kwa kupigwa risasi kifuani na watu wasiojulikana wakati akiwa kwenye maandalizi ya kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu inayotarajiwa kufanyika jijini Dodoma Novemba 14 mwaka 2024. Katika taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi mkoani humo imesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu alivamiwa na vijana watatu wasiofahamika katika nyumba anayoishi na binti zake wawili na kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani. Aidha, taarifa hiyo imeeleza ya kuwa watu hao walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni pamoja na jirani yake ambaye naye aliumizwa eneo la shavu la kushoto kwa kupigwa na kitu butu alipojaribu kutoa msaada baada ya kusikia kelele kutoka kwa binti za marehemu. Hata hivyo, inaelezwa baada ya watu hao kufanya shambulio hilo walitoroka bila ya kuchukua kitu chochote. Hata hivyo, Jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na juhudi mbalimbali zinaendelea ili kuhakikisha watuhumiwa wanapatikana na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kadhalika, jeshi hilo limetoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao atoe ushirikiano wa kutoa taarifa hizo ili zifanyiwe kazi haraka. Sambamba na taarifa hiyo, Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya taifa kimetoa kauli ya kushtushwa na tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Amos Makalla, imesema Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha katibu wa CCM wilaya Kilolo mkoa wa Iringa Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu mjini Dodoma hapo kesho. Chama cha Mapinduzi CCM kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo cha ghafla na cha kikatili. Tunawaomba wanachama wetu wawe watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hili ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.